Kuna wakati mapenzi yanaweza kukubadilisha na ukawa mtu mwingine kabisa. Huyu mtoto hapa leo ameamua kufunguka kwa mwanaume kwamba anampenda sana na anamuomba samahani sana popote pale alipokosea. Mwanzo haikuwa vitu vyake kabisa wanaume, lakini upendo unajaribu kumrudisha kuwa mtoto wa kike ambaye anapenda wanaume. Sasa ilikuwaje? Ungana na mimi katika picha hii hapa yenye kuitwa And There Was You. Huyu mchizi anaitwa Paul. Yeye ni mpangaji mpya katika huu mtaa na hapa ndiye anakabidhiwa nyumba na dalali. Sasa hapa wakati anaendelea mazungumzo na dalali, mara akapita mtoto mmoja hivi mkali kinoma. Huyu amepita na baskeli hapa, lakini tayari kashamchukua Paul. Akili yake imehama kabisa. Dalali anazidi kuzungumza, ila Paul inabidi aanze kumuulizia yule mtoto. Basi akakabidhiwa funguo na kukaribishwa pale mtaani vizuri tu. Kama kawaida, Paul anaendelea na ratiba zake. Wakati leo anajaribu kuzunguka zunguka katika hii mitaa, anakuja kumuona mtoto aliyempita muda ule na dalali. Huyu hapa yuko na seti baskeli yake. Huyu anaitwa Jenny. Jenny ni bonge la tomboy. Yeye habari na wanaume hana kabisa yani. Lakini design fulani Paul amemuelewa kinoma. Basi akawa anamwangalia kishenzi, akitaka kujaribu kuongea naye, roho inasita. Basi akaamua aendelee na mishe zake. Sasa huyu mtoto mama yake huwaga apendezwi kabisa na jinsi anavyovaa. Basi baada ya kuingia ndani, mama ilibidi amuite njoo. Jenny anajaribu kuuliza kwa nini mama amemuita, na mama akamsisitiza kaa chini nitakwambia. Sasa baada ya kukaa chini hapa, mama anajaribu kumsisitiza mwanae na kumuomba sana kwamba avae nguo ambazo zinaendana na jinsia yake, yani aache kuvaa kiume kabisa. Jenny, tafadhali naomba uvae nguo kama mtoto wa kike tafadhali. Mama samahani, naomba tusiende huko kabisa, naomba usizungumzie huko. Sasa Jenny huwaga hapendezwi kabisa na mtu akimkosoa mavazi yake. Yeye anapenda jinsi anavyovaa na anajitetea kweli yani. Basi hapa akaamua kutaka kutoka kisa kumuona mama anamletea tu usiku kwa kumsema mavazi yake. Basi Jenny majibu yake huwaga yanamuwazisha sana mama, hajui afanye nini ili mwanae abadilike, lakini pia hajawahi kumuona kabisa mwanae akiwa na mwanaume. Ni kitu ambacho kinamuwazisha sana. Jenny huwaga usafiri wake ni baskeli tu, huwaga anapenda kishenzi kuendesha. Wakati anatoka na baskeli, mara ghafla gari linataka kumgonga. Basi akatupa baskeli na kuanza kukimbia. Anayekuja kutoka katika hili gari ni Paul. Samahani, samahani sana, ulikuwa unajaribu kuniua eh? Hapana, samahani, sikuwa najua kama unatokea. Basi Paul akamukotea baskeli na kujaribu kumuuliza kama yuko sawa. Hii ndio mara ya kwanza Paul anapata nafasi ya kuongea na huyo mtoto. Basi akaanza kama kumtania hivi na Paul akaanza tu kucheka. Hii ni nafasi yake nzuri sana kuongea na huyo mtoto. Sasa Paul ilibidi ajitambulishe kwamba yeye ni mpya pale mtaani na amekuwa akimuona huyo mtoto. Oh, karibu katika mtaa wetu, mtu mpya ambaye alitaka kuniua. Asante. Jina langu ni Paul, na wewe? Jenny. J, unaweza kaniita. Oh, sawa, nitakuona. Basi Jenny akaamua kuondoka na baskeli yake. Wakati huo Paul anamtazama kishenzi Jenny. Leo Paul akiwa nyumbani anasikia mlango unabishwa hodi. Hapa anakuja kufunguliwa ni rafiki yake ambaye anaingia, rafiki yake mkubwa sana ambaye pia haishi mbali na huu mtaa. Basi ana vibe kinoma na huwa ni mwanae sana Paul. Sasa huyu mwamba anajaribu kumuuliza Paul kuhusiana na ex wake ambaye ameachana naye muda mrefu, lakini Paul hatakagi kumzungumzia kabisa yule ex wake kwa sababu ni mmoja kati ya watu waliomuumiza sana. Basi anamkataza mchizi wasiweze kuongelea mambo ya nyuma yanayomhusu Paul. Lakini pia Paul anaapa hataki kabisa kujihusisha na mahusiano, kitu ambacho huyu mwanae hakubaliani nacho kabisa. Sasa huyu mwamba anaanza kumwambia kwamba amepata klabu ambayo mule kuna mademu kibao, inatakiwa ajichanganye ili aweze kusahau kwa sababu mwanamke alimwacha akaenda kwa mwanaume mwingine. Basi Paul huwaga sio vitu vyake kabisa mambo ya klabu, na hakutaka kabisa kukubaliana na mchizi wake. Msimamo wake ni ule ule tu, yeye na mahusiano basi. Hii ni siku ambayo Paul anaenda kufanya manunuzi katika supermarket. Wakati anashuka anamuona Jenny anatoka mule ndani, basi ilibidi amuite. Basi anamuita kwa bashasha kishenzi, ila Jenny yuko kama amuelewi hivi Paul. Hii ni sababu yuko na dada yake hapa. Oh, samani, huyu ni dada yangu. Oh, nimefurahi kukutana na wewe. Basi huyu dada yake anafurahi kweli kumuona Paul. Naitwa Ivy, mara ya mwisho nimekuona sikupata namba yako, naweza nikaipata? Oh, sijui kama 07. Yani tayari dada yake kadakia kutaja namba ya Jenny, ikiwa Jenny alikuwa hataki kabisa. Hapa ni kwamba dada yake amemuelewa Paul na anatamani Jenny awe karibu na huyo mtu. Basi baada ya Paul kuingia ndani, Ivy anafurahi kumuona mdogo wake akiwa na mtu ambaye anamhitaji na anamsifia kweli Paul, lakini huyu Jenny hataki kabisa kusikia hayo mambo. Basi alinuna na wakaamua kuondoka zao. Wakati huo dada yake Ivy ana furaha kishenzi yani. Bado anaendelea hapa nyumbani kuendelea kumshawishi kwamba yule mwanaume ni mzuri sana, shida yako ni nini? Lakini pia ni mwanaume gentleman, shida yako ni nini? Unaona kama humuelewi. Ivy, mimi sina shida ya kudeti na mtu yoyote na una haki ya kumpa mtu yoyote namba yangu. Oh, karibu, acha kuniangalia kama hivyo, utanishukuru baadaye. Basi leo Ivy hapa chumbani akiwa anapiga zake kazi, mara simu inaita, anakuja kupokea, aliyepiga ni Paul. Basi katika hii simu Jenny leo anakuwa na ushirikiano katika kuongea. Paul anajaribu kumuuliza maswali mawili matatu na Jenny anamjibu. Hii inakuwa furaha sana kwa Paul. Basi Paul alimuuliza Jenny huwaga anafanya nini katika maisha, na Jenny akajibu kwamba yeye ni mtu tu wa kufanya kazi za mitandaoni. Basi hawa leo ameongea vizuri kabisa, tofauti na siku zote. Hapa Paul anajaribu kumuomba Jenny siku moja aje kwake ili ampikie chakula. Wewe ndio unapika? Ah, hapana, mimi sitaki kuwalisha wanaume, nyie mnachojua ni kuchemsha mayai tu na kuchemsha chai. Oh, na mimi sio hao watu. Oh, sawa basi, kwa sababu hiyo nitakuja. Mtoto amekubali kwenda kufika kwa Paul anapoishi, kitu ambacho kinamfurahisha sana Paul.
Basi leo Po ndio siku anapokea ugeni wa Jeni. Alianza kupika pale, basi anakatakata vitunguu lakini vinamuwasha kishenzi. Tabu zote hizi ni kwa ajili ya kumfurahisha mtoto mzuri kuhusiana na chakula. Basi Po yuko huku chumbani, mara ghafla hodi inabishwa. Hapa akajua mtoto kabisa amefika. Kama kawaida ilibidi ajiweke sawa, si unajua mambo yetu wanaume. Sasa nakuja kumfungulia Jeni, anaingia pale kama anashangaa jumba vile, lakini pia Jeni alivyovaa, amevaa kisela tu yani. Haya ndio mambo yake mzee. Basi mchizi alimkaribisha ndani pale fresh tu. Jeni akauliza chakula tayari? Ndio, nilikuwa niko nataka kupanga meza hapo. Samani, unaweza ukakaa nikiwa namalizia malizia vitu baadhi. Basi hapa ndio wanakaa kwenye meza. Jeni kama hajajiweka comfortable hivi, lakini kutokana na chakula kilichopikwa na Po ni bonge la msosi mzee. Jeni akamsifia kidogo Po. Basi kama kawaida hapa walipiga story mbili tatu. Naomba nikwambie nilitoka Abuja nimehamia sasa Lagos. Kwa nini? Kubadilisha tu mazingira, kuanza upya. Oh, utakuwa uliumizwa moyo. Hey, hapana kabisa, moyo wangu uko sawa kabisa. Oh sawa, ninahitaji kuondoka na kazi ya kufanya. Oh sawa, lakini unakaribishwa muda wote. Hapana, sihitaji matatizo yoyote na mpenzi wako. Hivi hiyo ndio njia ya kuniuliza kama nina mahusiano? Hapana, hapana. Natania, lakini sina mahusiano. Sasa hapa ni kwamba huyo mrembo hakuwa anataka kurudi tena hapa kwa sababu labda pengine umchizi ana mahusiano yake. Basi ndio alifanya utani hivyo, ila mrembo akaamua kuondoka. Basi Jeni hapa wakati anafika nyumbani, kila mtu kumuona alifurahi. Wakati huo dada yake ndio anajua alikuwa wapi, anamuuliza deti yake ilikuwaje. Jeni anakataa kabisa, haikuwa ni deti. Mama yake anashangaa kuuliza ni deti, alikuwa deti na nani? Na hapa dada yake hivi anamsifia kweli Po. Wakati huo hivi anaendelea kumsifia Po kwa mama yake. Jeni hiki kitu afurahishwe kabisa, yani anagoma na kusema ile ilikuwa sio deti, ni rafiki yake tu. Basi akaona wanamvuruga, akaamua kuondoka zake. Mama ilibidi amuulize hivi, amwambie kuhusiana na huyo mwanaume. Basi hivi alivyombea akamwaga ubuyu wote kwa mama na kumwambia kwamba huyu ni mwanaume ambaye ameingia hapa mtaani mpya na ni mzuri kinoma yani. Na wakati huu mwamba Po yuko anamhadisia rafiki yake mzee namna ambavyo ametokea kumkubali huyu mtoto mzuri. Sasa namuuliza, vipi, umempenda mtoto? Ndio, nimempenda sana. Oh, sasa kama umempenda fanya hivi, inabidi uwe na mwanamke mwingine. Hiyo ndio njia nzuri ya kumpata mwanamke unayempenda. Bro, tatizo lako ni nini? Tunaongelea kitu kingine alafu unaingiza tena watu wengine. Na ukweli ni kwamba Jeni ni mtu tofauti sana. Basi Po inaonekana amempenda sana Jeni mpaka ambavyo anamkataa kabisa rafiki yake, na mwanzoni hakuwa hivi. Basi mchizi hapa akaanza kumshauri Po ambacho akifanye, hata mpelekee mtoto mzuri zawadi kama waini, chocolate na maua. Lakini Po akagoma, akasema kwamba Jeni wewe umfahamu, sidhani kama anapendezwa sana nayo mambo, sio mtu wa mambo ya machocolate. Lakini huyu mwamba akamwambia kwamba hakuna binti yoyote asiyependa chocolate na waini, niachie mimi hili swala, ngoja nifanye mpango na utapenda. Ngoja nimpigie kwanza huyu mtoto mzuri ili atufanyie mambo. Sasa hapa akachukua simu, anataka kumpigia mtu ili aweze kutengeneza mazingira ya zawadi kwa mtoto wa kike ambaye ni Jeni. Leo usiku Po anajaribu kumpigia sana Jeni, lakini Jeni hapokei simu zake kabisa, akiziona anazizima. Piga sana simu mzee Po, hali yake ni mbaya kwa huyu mtoto. Basi ilibidi atulie tu, baki na mawazo kishenzi yani. Leo kuna ugeni kwa kina Jeni, yameletwa maua hapa, niko hapa kufikisha huu mzigo kwa Jeni. Oh, Jeni yupi? Hapa ni Jeni akiwa anarekebisha basikeli yake. Anajaribu kumuuliza mchizi, mchizi anageuka, hayo ametoka wapi na kama nani? Soma hapo, kuna kimemo, naomba unisaidie kusaini hapo. Basi Jeni wakati anasaini, Ivy anachukua ule mzigo, ila Jeni anajaribu kuangalia ni nani ametuma ule mzigo. Wakati huo Ivy anafurahi kweli yani. Jeni baada ya kusoma kwamba aliyetuma ni Po, hajibu chochote, anapokonya yale maua na kutaka kurudisha kwa Po. Basi amefika hapa kwa Po, anabisha hodi kwa fujo kinoma. Po anakuja kufungua mlango, anamkuta Jeni. Hiki ni nini? Nini? Kwa nini unatuma hivi vitu kwangu? Unamaanisha nini? Una kama sio kitu ambacho kinaweza kaleta ugomvi. Haujui ni nini? Unawezaje kumtumia kitu mtu ambaye hata haujuani naye vizuri? Sikia nikwambie, mimi siwezi nikawa girlfriend wako kabisa yani, na usijaribu tena kunitumia haya mavitu. Mimi sikupendi wala sivutiwi na wewe kabisa yani, na siwezi nikawa mwanamke wako. Oh samani, taratibu taratibu, sina chochote ambacho nilikuwa nakifanya, sikuwa namaanisha chochote. Nilichokuwa nataka ni kufanya kitu kizuri tu kwako. Sikia, huu ni ujinga uliofanya na siwezi nikaendelea na huu ujinga. Basi Jeni alifoka kishenzi hapa na kumtupia vitu vyake, afu akaamua kuondoka. Ulirudisha maua na zile chocolate, na hisi ni hivyo. Kwa nini unaweza kufanya hivyo? Kile kilikuwa ni kitu kizuri, kitu romantic. Kwa nini unaweza kurudisha? Na mimi pointi yangu, kwa nini afanye vile vitu vya kiromantiki kwangu ikiwa mimi ni kama nani kwake? Ni kwamba anahitaji kudeti na wewe, anataka kuwa mwanaume wako, lakini mimi sitaki mwanaume. Unadanganya, wewe ni muongo. Ni kweli unampenda huyu kijana, lakini kwa nini unafanya haya yote? Sasa hapa ni dada yake Ivy anajaribu kumfokea sana jinsi ya tabia zake ambazo huwaga anazionyesha kwa mtu yoyote ambaye anampenda. Unatakiwa kesho uende ukamuombe samahani. Kitu ulichokifanya sio kitu kizuri kabisa. Unatakiwa uende ukamuombe msamaha kwa sababu hajafanya kitu kibaya. Basi dada akamsihi huyo mtoto aende akamuombe samahani kwa ambavyo alimfokea mchizi Po.